Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako, mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi 2. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
Yes, mabibi na mabwana, wavulana kwa wasichana, karibu sana katika ripoti za usajili na Young Africans katika msimu huu au kipindi hiki cha dirisha dogo, Young Africans ikiendelea kujitunisha misuli na kujiimarisha zaidi. Yes, walisema hafanyi, anafanya. Walisema hatendi, anatenda. Huyu ni nani? Yes, basi ujue tu kwamba Engineer Hersi Said akifeli, basi ndio Young Africans itafeli, la sivyo Engineer Hersi Said akiendelea kuwepo Young Africans, bado Young Africans itakuwa tatizo kubwa sana hapa nchini Tanzania. Yes, yes, yes. Tazama namna ambavyo Young Africans wanaendelea kufanya usajili na unyama unyamani, yaani wao ni watu wa jangwani, lakini wanafanya unyama kama Simba Sports Club. So moja kati ya vitu ambavyo vitaendelea kuwatesa na kuwaumiza sana watu ni kile ambacho anakifanya Engineer Hersi Said. Ubora wa hali ya juu mno, kazi kubwa ambayo amekuwa akiifanya, kiwango bora sana cha usajili, lakini pia nguvu kubwa ya usajili ambayo amekuwa akiifanya inawatesa watu wengi kweli kweli. Sijui nani atapona, sijui nani atapona, lakini uhalisia ni kwamba Young Africans moja kati ya dude kubwa zaidi. Walisema hawezi kumsajili Jean Claude Girumugisha, walisema hawezi kumsajili Allan Okello, walisema hawezi kumleta Delson Aurelio Mary Depu. Sasa leo tazama hii sura ni ya nani? Huyu ni mwamba mwenyewe Engineer Hersi Said ambaye anafanikisha haya. Yes, Jean Claude Girumugisha kutoka katika klabu ya Al Hilal Omdurman, in the house, in the building, moja kwa moja katika kikosi cha wananchi na yeye yumo. Yani wanasema katika ule msafara wa mamba kenge hawakosi, basi katika msafara wa wananchi basi usimsahau Jean Claude Girumugisha, ni miongoni mwa sajili bora zaidi kuwahi kutokea. Yes, mkataba wa mwaka mmoja na nusu kutoka katika klabu ya Al Hilal Omdurman, na ni dirisha dogo tu hili la usajili ambalo Young Africans imelifanya, inaendelea kuboresha baadhi ya wachezaji ambao ni hatari zaidi. Yes, wanaendelea kufanya unyama, wanaendelea kufanya ubaya ubwela. Kipengele kikubwa sana kwa Young Africans ni kuweza kuwabandua katika michuano. Tayari washachukua taji la Mapinduzi msimu huu, wana mataji matatu mpaka hivi sasa yako kabatini. Yaani kila taji ambalo unaliweka mbele yao wanabeba, kila unda ambalo unaweka mbele yao wanabeba. Sasa huu ni unyanyasaji. Tazama huyu mwamba Jean Claude Girumugisha, moja kati ya sajili bora zaidi, moja kati ya wachezaji ambao ni bora zaidi, leo yupo tena katika kikosi cha wananchi. Wewe unategemea nini? Wewe unafikiria nini zaidi ya kuona kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao ni hatari zaidi, miongoni mwa wachezaji ambao ni noma zaidi na zaidi? So miongoni mwa wachezaji ambao tunaendelea kuwafurahia na kuwaenjoy soka la Afrika Tanzania ni Jean Claude Girumugisha, kwa sababu Jean Claude Girumugisha hata Waarabu wenyewe anawaweza, yani anawamudu, yani anawafanyaga mabaraa mazito. Kwa hiyo ni miongoni mwa sajili ambazo wananchi wanafurahi, wanachekelea, wanajisifu zaidi na zaidi.